Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, ambapo viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Amemteua Luteni Kanali Frederick Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Mohamed Mtulyakwaku ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui, ambapo kabla ya uteuzi huo Mtulyakwaku alikuwa katibu utawala wa wilaya ya Kwimba. Amemteua Olivanus Thomas kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa, ambapo kabla ya uteuzi huo Thomas alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Amemhamisha Halima Okash kutoka wilaya ya Bagamoyo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Gerard Mongela amehamishwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Rashid Chuachua amehamishwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Salum Hamisi Abdalla Kali amehamishwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Shaibu Ndemanga amehamishwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Victoria Mwanziva amehamishwa kutoka wilaya ya Ludewa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Abdalla Mwaipaya amehamishwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mwanahamisi Mukunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Emmanuel Mtafikolo amehamishwa kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati, ambapo Lazaro Twange amehamishwa kutoka wilaya ya Babati kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Amir Mkalipa amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Dr. Alfan Haule amehamishwa kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Juma Chichoka amehamishwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Zakaria Mwansasu amehamishwa kutoka wilaya ya Uyui kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Kwa upande wa makatibu tawala wa wilaya walioteuliwa ni Mohamed Nyasinda ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba. Shaban Hamimu ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya: Warda Obathani amehamishwa kutoka wilaya ya Iramba kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni. Stella Msofe amehamishwa kutoka wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iramba. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, Hanan Bafang amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Hemed Magaro amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibiti kwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kwa upande wa uteuzi wa wakuu wa taasisi na mwenyekiti wa bodi, Mick Kiliba ameteuliwa kuwa katibu wa sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma, ambapo kabla ya uteuzi huo Kiliba alikuwa ofisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Amemteua Macris Mpodo kuwa Posta Master, mkuu wa shirika la Posta Tanzania, ambapo Eliud Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya.